Hizo nchi 11 ambazo wameamua kufanya haya mafunzo ya professionalism kwenye klabu, Tanzania tumo, lakini pia na upande wa CECAFA tuna nchi tatu. Kwa hiyo katika 11 Afrika tukiwa na nchi tatu ni jambo jema. Kama nilivyozungumza mwanzoni, ilikuwa tukusanye tufanye vilabu vyote vya Kenya, Tanzania, Uganda pamoja, lakini kwa kupunguza gharama pia na ratiba mbalimbali tumeamua tufanye kwa sehemu, kila nchi na sehemu yake. Tunafanya hapa, haya ni mafunzo muhimu sana ya kuhakikisha kwamba klabu zinakuwa katika utaratibu wa kisasa zaidi, lakini wanaenda, tunasema tuko kwenye professionalism. Kwa hiyo tunapewa vile vitu ambavyo vitasababisha sisi tuongeze lile jambo ambalo tunalo mpaka sasa tunajivunia, tuwe bora zaidi, kutengeneza mipango mikakati, kuhakikisha kwamba masuala ya governance, lakini usimamizi wa fedha pamoja na mambo ya marketing ambayo ni mambo ya msingi sana kwa ajili ya uendelevu wa vilabu vyetu. Timu za ligi kuu zote amekuja mwenyekiti na ma-CEO wao wako hapa. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya decision making na wako hapa kwa siku mbili hizo, na ni matarajio yetu baada ya siku mbili hizo watatoka wakiwa wapya, wakiwa na mambo ambayo yatakwenda kuboresha uendeshaji wao wa vilabu. Kwa hiyo ni jambo la jema kama Tanzania tutatoa angalau katika vilabu viwili kimojawapo au vyote viwili. Sasa tunaporudi kwenye masuala ya kutengeneza mpango mkakati, haya sio tena mnaweza mkafikiria kwamba labda Simba na Yanga, hapana. Hapo sasa ni vilabu vyote, ni kukaa, kuandika, kupanga, kutengeneza mipango yao na bajeti zao kwamba itakuwa vipi. Na kama tunavyojua, usipokuwa na mpango ina maana umepanga kufeli. Kwa hiyo baada ya hapo vilabu zitakuwa nao. Kama sisi TFF tuna mpango mkakati. Haya yote tunayoyafanya tunapongezana, tunaona ni mafanikio, lakini mpango mkakati ambao tuliuweka tunautekeleza, lakini pia baada ya muda tunaufanyia mapitio kuweza kuhakikisha kwamba tunarekebisha zile changamoto tulizozipata, lakini na zile fursa ambazo tuliziona kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi. Lakini pia tumepanga na wenzetu wa FIFA ikiwezekana tupate mafunzo zaidi ya ndani ili kuwawezesha watu wengi zaidi, ili baadaye tuweze kuwa na wataalamu wengi. Lakini kama mnavyojua, sisi kama shirikisho na wataalamu kutoka University of Dar es Salaam na baadhi ya vyuo kama Mzumbe tunatengeneza nani hii mtaala ili tuweze kuwa na mafunzo kwa ajili ya football school of management ambayo itasaidia tupate viongozi, watu sio waongoze tu mpira kwa sababu anapenda mpira au ana uwezo wa kugharimia mpira, kununua mipira, kununua jezi. Tunataka viongozi ambao watakuwa na taaluma. Kwa hiyo tunaomba wenzetu waandishi wa habari muwahabarishe wa Tanzania kwamba viongozi wa vilabu vyetu hapa wanapewa mafunzo ili hata kesho, kesho kutwa tunasema kwamba walipewa mafunzo, na hivi haya mafunzo yataenda sambamba pia na utekelezaji wa mambo yaliyoko kwenye club licensing kuhakikisha kwamba angalau tunaendesha vilabu vyetu kisasa na kuondoa mambo ambayo sio ya msingi kwenye uongozaji wa vilabu vyetu.